Alexander TV for professional update.
Obio mimi ni mpenzi wangu.
Okay.
Na hakuna yeyote yule ambaye anaweza akaruhusu mpenzi wake aongelewe vibaya na watu wa hovyo hovyo, watu wa ajabu ajabu, wa kawaida, na ajisikie vizuri. Nimejiita chocolate kwa sababu kwanza hamna ambaye haipendi chocolate.
Kabisa yani.
Na kingine chocolate waga ni chakula ambacho waga ni kitamu sana.
Sana. Kwa hiyo ni mtamu sana.
Yeah, na mimi pia ni mtamu vile vile kama chocolate, tena ni mzuri sana vile vile kama chocolate.
Naona.
Hamna mapiskali kambili, sijaona mapiskali. Humu kuna machuchu sniper tu, hamna mapiskali.
Maisha haya akaambia tu na vijana maovyo sana.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Leo ni mastori kibao na PS kali kama unavyoiona. So ya kitoto zaidi sana. Inakuaje?
Fresh.
Uko poa?
Si jambo.
Mishe vipi?
Mishe ziko poa.
Sauti fulani nyororo hivi.
Hamna bwana, kawaida.
Au sio bana? Unyama mwingi.
Mwingi sana.
Okay, hivi tungependa tukufahamu kwa majina, hivi unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Chocolate TZ. Kwa sidhani kama ni mimi ni mpya sana kwa walio wengi, lakini baadhi yao wananifahamu.
Chocolate.
Yeah.
Kwa nini ukaamua kutokea na jina Chocolate?
Nimejiita chocolate kwa sababu kwanza hamna ambaye haipendi chocolate.
Kabisa yani.
Na kingine chocolate waga ni chakula ambacho waga ni kitamu sana.
Sana.
Yeah, na mimi pia ni mtamu vile vile kama chocolate, tena ni mzuri sana vile vile kama chocolate.
Kwa hiyo ni mtamu sana. Naona, nakubali hapo, haipingwi hata kidogo. Da.
Unyama ni mwingi.
Chocolate. Ah, nakala vile vile. Au sio?
Yeah.
Okay, hivi unajishughulisha na kazi gani hapa kwetu?
Mimi ni mwigizaji, mimi ni mwimbaji pia.
Mwimbaji tena mwigizaji.
Ndio.
Hivi uigizaji huko umeegemea upande gani?
Kwenye uigizaji mimi sidhani kama waga nakosa casting katika movie, kwa sababu waga nacheza, naweza nikacheza kama mtoto, naweza nikacheza kama mama, na kuna movie ambayo niishi kupretend kama bibi.
Okay. Da, yani popote upo.
Yaani mimi popote pale naishi.
Au sio?
Yeah.
Lakini kwa upande wa makundi, kwa maana hapa kwetu tumezoea makundi, yapo magrupu. Wewe umeegemea kwenye kundi gani?
Mimi kundi langu ni kundi la mimi kama mimi.
Wewe peke yako. Kwa watu wanakuja tusaidie hapa, au mnaingia mkataba, mama maisha yanaenda.
Yeah, mimi. Yeah, ndo waga nafanya hivyo. Ukinihitaji kwenye kazi yako, tunaelewana, maisha yanaenda.
Maisha yanaenda. Mdogo mdogo ndo mwendo.
Yeah, maisha magumu sasa hivi rafiki yangu ni kujituma.
Au sio bana? Unyama mwingi.
Sana.
Naona. Kwenye upande wa uimbaji pia umejikita upande gani? Au kwenye lebo gani kwa in short?
In short mimi nilikuwa nina lebo. Kwa sasa hivi nilikuwa kama na vigrupu viwili. Sema masuala ya makundi makundi sio vizuri sana.
Okay.
Mwanamuziki mzuri ni ule mtu unajitegemea mwenyewe. Kwa hiyo kwa sasa hivi nipo mimi kama mimi.
Wewe kama wewe.
Ndio.
Au sio? Zamani ulikuwa kwenye lebo gani?
Zamani nilikuwa kwenye kundi ambalo linaitwa Mali Stars.
Mali Stars.
Yeah, lakini hilo kundi lilikuwa ni jina tu lililoishia kwenye group WhatsApp, alikutambulishwa rasmi.
Alikutambulisha wala alikutoa ngoma yeyote. Da, mambo hayo. Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na Chocolate TZ. Ukimwona ni bimdada piskali sana. Hata mwenyewe ukimwona unamkubali, au sio bana? Naona hiyo. Okay? Kwanza tuzamie kwenye mada kuu yetu ya leo. Hivi kuna ushirikiano gani kati yako na Obio? Kwa maana siku hizi naona mko Bennett sana, aendapo upo yeye na wewe uendapo yeye yupo. So kwenye status umetamba kwenye status zake, hatuelewi kulikoni.
Na nyie nao ni waongo, mmependa kujua habari za watu hapa kwa kweli.
Ah, kweli mashabiki wanaomfuatiliaga Obio wanajua hiyo na wanaelewa pia. Kwa Obio every day status zake Chocolate akosi, afu hatuelewi kulikoni.
Kwa
Ah, kama una sita sita hivi.
hamna.
Una sita, kama una sita kuongea hivi.
Hapana. Naweza nikasema kwamba sasa hivi na jambo Na Obio na jambo naye ambalo ni la mimi na yeye.
Una jambo.
Kwa kuna kitu fulani tunakijenga katika future.
Mna jambo. Mna jambo. Mna jambo. Kitu fulani mnajenga katika future. Kitu gani hicho?
Sasa kitu gani si umeshaelewa, ndo hivyo hivyo tu.
Ah, mimi sijaelewa. Mimi nitasema nishaelewa kivipi? Eti mashabiki mmeelewa nyie? Ah, mimi sijaelewa. Tueleweshe, tuweke wazi.
Mimi Obio ni mpenzi wangu.
Okay?
Yeah.
Wow.
Mpenzi wangu sema ndo hivyo, sio kwamba ndo kila mtu ukiwa na jambo lako mpaka liwe public.
Ah, siamini Obio amepata kifaa.
Hapana, kuna vitu vingine.
Kifaa kama hichi da. Inawezekana si Mkongomani huyo, au sio?
Hamna, mimi Mkongomani, hapana, acha hiyo.
Muhindi. Naona hiyo. Okay? Twende kwenye issue fulani hivi kwa sababu tunazoea mtu akiwa na mpenzi wake kwa watu wengine au wanawake wengine hawezi kumzoea, lakini kwa kipindi cha nyuma au kwa muda mfupi hapo nyuma kidogo tuliona Obio aliwekwa moto sana na wanawake fulani walimjia juu kuwa Obio sijui kaka gani mpumbavu, mshenzi, hawezi kupata wanawake kama sisi. Tunaona wewe umejitokeza, kwa unaweza kuambia nini wanawake hao?
Jambo la kwanza naweza nikasema si kila mtu au mwanaume unayemuona kwamba ndo mpaka umzoee kwa sababu labda ana umaarufu. Na kiukweli mimi hili jambo liliniumiza, sikulipenda kwa sababu mimi Obio mimi ni mpenzi wangu.
Okay.
Na hakuna yeyote yule ambaye anaweza akaruhusu mpenzi wake aongelewe vibaya na watu wa hovyo hovyo, watu wa ajabu ajabu, wa kawaida na ajisikie vizuri.
Wa ovyo ovyo.
Ni wa kawaida.
Watu wa hovyo hovyo.
Ni wa ovyo ovyo ndio.
Da.
Yeah, mimi lazima niseme hivyo reality kabisa, mimi nimeumia.
Okay.
Hey, na nikizani hata angelikuwa ni yeye yule mwanamke alikuwa amesimama pale anaongea anavyojisikia, sidhani kama naye angejisikia vizuri.
Naona hiyo.
Ehe, sidhani, umeona. Labda sijui alifikiri labda alivyokaa kimya labda ndo hana mpenzi, labda ndo nini, labda atafute shobo sijui nini nini. Yaani
Hakujua kama Obio ana mama la mama wake.
ndo hivyo. Kwa hiyo kiukweli mimi nilikasirika na wasizoee.
Wasizoee.
Ndio.
Tunaona pia wanazidi kusisitiza bimdada Rina Queen pamoja na Singomaza kuwa Obio mwanaume gani ule, eh? Mwanaume kwanza yupo yupo tu, hatumuelewi.
Na wamuelewi sasa mimi
Eh? Ndevu hazijiheshimu. Amekakaa kama yupo. Da, vipi unachukuliaje hilo swala?
Wallahi nacheka lakini na ghadhabu. Sawa, kwa sababu huwezi ukamwambia mwanaume wa mwenzio wa hovyo hovyo, wewe wa kwako yukoje?
Yeah. Okay.
Kwani wewe ukoje?
Da.
Hivi yeye kwanza ananitizamaje? Maana nahisi kwenye macho yake mimi nitakuwa first.
Okay.
Ajitizame yeye pale, alafu anitizame na mimi aliokuwa anamtukana mwanaume wangu wa hovyo hovyo.
Ajitizame.
Yeah.
Ajitizame afa kutizame na wewe.
Anitizame na mimi alafu ndo arudi tena kutukana yule mwanaume wa hovyo hovyo, alafu mimi pale ndo nimekufa.
Da.
Atake care na maisha yake. Angalia maisha yake, angalia familia yake, angalia anaishije, lakini maisha ya watu wengine hayaone na macho, kwa sababu siwezi kujua leo tumeanza kwenye masuala ya mapenzi, kesho kesho yake atakuwa baba watoto tukaishi. Sasa wewe unatukana tu mwanaume wa mwenzio, ni wewe sijui ana ndevu gani, sijui ana nini ana nini, wewe una nini?
Da. Ndevu hajiheshimu zimekaakaa.
Mwenda wazimu kosa haya yule.
Ndevu zimekaakaa za Obio. Hajielewi mwanaume gani yule, eh? Mambo gani anafanya?
Ajiheshimu. Mambo gani anafanya? Anafanya hayo mazuri mabaya, mimi nimeridhika.
Umeridhika.
Nimeridhika. Kwa masuala kukaa na sijui amkosoe, yeye anamkosoa kwa kipi?
Okay?
Yeye ana nini kwanza mpaka amkosoe? Anamshinda nini? Au labda yeye pale alipo vile walivyo pale masingomaza wananishinda nini? Eh?
Masingomaza.
Ndio, wananishinda nini? Kwa akague maisha yake, aangalie maisha yake, ataishije, atafanyaje, lakini masuala ya kuingia masuala ya maisha ya watu wengine hapana.
Naona hiyo.
Yeah.
Da. Naona nimepaniki sana kuhusiana na swala la Mr. Obio kuvamiwa na Singomaza pamoja na Rina Queen.
Nimekasirika, nimechukia kwa sababu nina future na Obio, nina future.
Umekasirika. Umechukia.
Sasa mtu ambaye nina matumaini naye, wewe umtukane, uweke public matusi, ufanye. Sasa wewe unaishije kwani? Wewe ukoje?
Da. Mambo hayo.
Watu wengine.
Da, una ndoto zako na Obio. Kumshapanga mengi, so mwanamke yote asije akazoea.
Yaani asinizoee kwa kweli, afikirie maisha yake na wapenzi wake na mabwana zake na wanaume zake. Maisha ya watu wengine wayaone na macho, umeona?
Wayaone na macho kabisa. Kwanza mimi yani sitaki mwanamke, yani kama unajihisi kabisa mimi hapa natafuta kiki na Obio, hakikisha umekuwa rasta, maana mimi hapa ni rasta.
Rasta.
Mimi ni rasta.
Naona hiyo.
Mimi ni rasta. Kwa kama wewe ni rasta man usofuga rasta, hapo utakuwa free kufanya chochote.
Utakuwa free.
Yeah.
Da. Na juzi kati hapa kuna ngoma pia mume wako aliachia, tuseme mume wako. Yaani nikisema mume wako nitakuwa nakosea.
Haujakosea.
Kuna ngoma mume wako aliachia hapa juzi kati ya ni remix bado ipo coming soon. Ni remix ya Make Mabamba. Obio featuring Kidako aliwachana wasanii baadhi mle. So kwa kitu kile wewe ulikichukuliaje na wakati mume wako akichamba una panic?
Hapana, unajua kiukweli sasa hivi sanaa yetu inaomba umakini sana. Kabla ya kufanya jambo unaangalia nifanye kipi ambacho kinaendana na kipindi cha sasa hivi.
Okay.
Umeona? Na isitoshe ile pale ni kazi, ni wimbo, sio exclusive.
Okay.
Yeah. Ule pale ni ujumbe. Sanaa siku zote, kwanza kinachotakiwa tuelewe ni kwamba sanaa ni kiburudisho.
Yep.
Sanaa ni yani inaelimisha. Kwa hiyo kile alichokifanya pale, wengine watafikiri labda amewatukana, lakini kwa ambacho kinamuhusu, ambaye anajua kabisa mimi hii nyimbo inanihusu, ajirekebishe, haiko sawa.
Yes. Ajirekebishe. Kwa hiyo unaona yale ni mashauri yale.
Haiko sawa. Yaani mimi kwa pale mimi naona ni sawa, kwa sababu sanaa yetu inaomba hivyo. Sanaa ni kuelimishana, sanaa ni kuburudishana. Yaani tunajiburudisha pale ninapokuwa nasikiliza music najifeel vizuri.
Kabisa.
Yeah.
Nakubali hiyo. So umeona Obio pale ameshauri. Ha? So umeona pale Obio ameshauri.
Mimi sioni kama amekosea kiukweli, kwa sababu hamna BASATA.
Naona hiyo. Kwa sababu hamna BASATA ndo awe free.
Hamna BASATA, hamna BASATA na wala hajatukana mtu. Siku zote ambaye atakayeona ametukanwa basi kimemuuma, kaambiwa ukweli.
Kaambia ukweli. Na wewe kumbe ukweli umekufika kwa sababu mume wako ameambia ukweli, ndio maana umepanda juu, umekuja juu.
We hamna bwana, hamna ukweli pale. Ukweli gani? Ni mume ovyo ovyo, kwani utamjua zaidi yangu mimi?
Nima ovyo ovyo.
Mwanaume ovyo ovyo atamjua zaidi yangu mimi? Mimi ndo nimeona pale uzuri wake kila kitu. Kwa kila mtu waga anapendezwa na mtu wake. Mimi nilipendezwa na yeye, nilipenda ubaya wake na uzuri wake vile vile, na yeye naye pia uzuri wake kwa mwanaume wake na mpenzi wake.
Ah, usije ukachukulia kuwa Obio anatoka na wote wale.
Hapana, kwanza hawezi kuwa na wanawake wa ovyo ovyo ajabu ajabu kama wale pale.
Ah,
Hamna mapiskali kambili, sijaona mapiskali. Humu kuna machuchu sniper tu, hamna mapiskali.
machuchu sniper. Hamna mapiskali, kuna machuchu sniper.
Kuna machuchu sniper.
Da! Mtazamaji Alexander TV Online, naona machuchu sniper wala sio mapiskali.
Hamna mapiskali kambini, sijaona, kuna machuchu sniper tu.
Da! Kwa machuchu sniper ndo wanawake wa design gani?
Ndo kama wale unaowaona.
Akina Rina Queen.
Yeah, ni machuchu sniper, hamna mapiskali.
Na
Mapiskali wapo. Kuna mwanamke ukimtizama hivyo unasema huyu hapa mwanamke. Sasa wewe mwenyewe ndo hivyo mwenzangu kigoda.
da.
Ukaonekana na wewe piskali saa ngapi? Ushaonaga piskali kigoda?
Ebo. Kwa kunaga piskali kigoda. Ukisema kigoda atakao elewi piskali mfupi au sio?
Ne, kigoda ni kama hivi vitu vilivyokalia visturi.
Visturi. Piskali wafupi wa kwagi.
Akuage hao ni machuchu sniper.
Oh, matusi hayo.
Na hata sio tu, si atakayejisikia nimemtukana pole yake, sijamtukana mtu, nimemwambia ukweli. Kwa atakayechukia shauri yake, hamna anayejua maisha yangu, hamna anayejua kula yangu, hamna anayejua chochote kile kunihusu tofauti na kuniangalia tu.
Tofauti na Ubio. Tofauti na Ubio. Ndio anajua kila kitu chako. Au sio?
Wengine wote wananitizama tu.
Wengine wote wanakutizama.
Wengine wote wananitizama, hamna anayenijua.
I say. Da. Naona mambo sio kitoto, umeamua kuwajia juu akina Rina Queen na Singomaza.
Hapana bwana, yani wenyewe natakiwa kila mtu afikirie maisha yake kama mimi ninavyofikiria maisha yangu, nitaishije basi. Yeah.
Wasikie kuzungumzia wanaume za watu.
Wasikae kuzungumzia wanaume za watu, maisha ya watu kuyafuatilia. No, wewe unataka kwanza uanze kujaji maisha ya mwenzio, umfundishe jinsi ya kuishi. Wewe unaishije? Eti Wewe unaishije mpaka ukae unanilii ukae ukague maisha mwenzio anaishi vibaya, huyu sio mzuri. Haya ndo wazingoe hizo ndevu wapande zingine zitoke nzuri.
Wang'oe zile.
Walete zingine.
Ashevu Obio, ashevu zije nzuri.
Hapana, mimi napenda zile zile.
Unapenda zile zile? Anasema ndevu za Obio haziheshimii, zinaotaota tu.
Basi ndo wazingoe wapande zingine.
Zinakuja kuja tu.
Wapande zingine wazingoe, wapande zingine pale tuone.
Naona hiyo. Wewe unapenda zile zile tu.
Zile zile ndo unyama.
Eti Obio kijana gani yule mweusi ka nini?
Mweusi kwani wenyewe ni weupe pale? Mtu kajichubua amekuwa Coca-Cola, sehemu mbili zingine zimekaa vizuri, zingine zimekaa hivi. Oh, weusi weusi weusi. Kwanza mwanaume mweusi ndo mzuri.
Coca-Cola.
Coca-Cola.
Ah, Coca-Cola.
Coca-Cola, hujui?
Da! Jamani. Mke Obio amekasirika jamani.
Mimi nimechukia wanaingiliaje maisha yangu. Mwanaume ni mweusi mweusi, nimependa cheusi hivyo hivyo, wenyewe wana weupe gani?
Amekasirika jamani. Da! Obio ameenda kuchukua Mswahili au sio?
Mimi sio Mswahili.
Obio ameenda kuoa mwanamke Mswahili ile aje amtetee.
Hamna, mimi sio Mswahili, mimi nimeshaambia mimi ni Rasta, mjukuu wa Bob Marley, sawa?
Bob.
Bob Marley.
Da! Omari aliacha mjukuu kweli.
Tajua ujue ni siri yako, nimekwambia mwenyewe.
Da!
Yeah.
Siri yangu watazamaji hamtaki kujua siri yangu mimi, au sio?
Ni siri ni siri yako mwenyewe.
Unyama sana.
Unyama ni mwingi.
Da, okay. Tuzungumzie mada fulani hivi kuhusiana na Mr. Obio mume wako. Vipi tutarajie ngoma lini? Kwa sababu unasema naye ni mwimbaji. Ngoma lini nyie naye?
Mimi naye jamani, msiwe na haraka.
Yeah. Okay.
Mimi ndo Obio na Obio ndo mimi.
Okay.
Sawa? Mtegemee kazi nyingi na nzuri zitakuja soon, msijali. Na isitoshe kwa upande wangu mimi nataka nifungue account nyingine mpya ya YouTube ambao ndo nitakuwa naweka kazi zangu rasmi mimi kama Chocolate TZ. Ya, lakini kuhusiana na Obio msijali, mimi naye ni kitu kimoja. Kazi nyingi na nzuri, yani kuna mambo mengi mazuri ambayo tumeandaa mimi naye, mtayapata, yatakuwepo, msiwe na haraka mashabiki zetu. Hivyo.
Kabisa yani. Okay. Na kuna issue nyingine, Obio ameachia ngoma majuzi kati hapa. Vipi ulionaje mapokezi yale? Aliachia kazi na jamaa fulani anaitwa Feko Mada.
Feko Madan.
Yeah.
Ya, ile nyimbo kwa kweli ni nyimbo nzuri. Ni nyimbo nzuri na mapokezi yake nimeyapenda.
Okay.
Na napenda watu muendelee kuwa na moyo huo huo. Unajua kazi ni kusapotiana. Mimi nawategemeeni nyinyi, yeye anawategemeeni nyinyi. Tunategemea support yenu nyie ndio itakayotupushi sisi tufike mbali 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 zaidi. Kwa vile mlivyoendelea kutushikilia mkono, msituachie, tushikilieni jamani. Tuna mengi mazuri tuliloandalieni.
Kabisa.
Ya hivyo tu.
Okay.
Umeona channel itakuwa hivi karibuni hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao bado natakiwa mnawahi, mnaenda kusubscribe pale ili kupata vitu vikali kutoka kwa Chocolate TZ.
Au sio? Okay. Tutarajie lini kuwa au tutarajie ngoma zenu za pamoja wewe na Obio mara kwa mara au
Ya, mimi na Obio tutafanya kazi nyingi, na kwa sasa hivi lazima nishirikiane naye, lazima niwe bega kwa bega na mpenzi wangu kwa chochote kile, kwa hali na mali. Kwa hiyo kuna mengi tu mtayapata kutoka kwetu, na mengi mtayapata kutoka kwake, na mengi mtayapata kutoka kwangu. Msijali kwa lolote lile.
sio?
Kikubwa tu msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Basi.
Au sio? Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi sana. Sema ninagaza watu wamenichambia mpenzi wangu mimi.
Da!
Mungu awasameheni maana mjui mnachokisema.
Mungu awasamehe. Lakini uliwachamba kwa chuchu chuchu nini?
Hamna mapiskali, ni machuchu sniper.
Chuchu sniper. Da jamani, hiyo lugha hiyo. Hiyo lugha hiyo.
Hiyo ni mpya.
Sasa kitoto naona hiyo.
Hamjai kuisikia eh?
Da.
Ndo waisikie, natakiwa wajifunze ni machuchu sniper. Kwa hiyo ukiwa chuchu sniper usiwekiweki ovyo ovyo, yani wewe kaa nyuma, wache wanaonekana wakae mbele.
Chuchu sniper. Au sio?
Yeah.
Wanaonekana wakae mbele.
Sasa wewe kama ni kigoda, mimi wafikiri nikipita pale mbele utaonekana?
Ah! Tazamaji Alexander TV. Unaona mambo hayo. Mambo sasa kitoto nakwambia. Waliochokoza moto lazima wameachokoza, wamekoroga, lazima wayanywe, au sio?
Yeah, kwanza mimi ni basi tu kusema kujibizana na watu wa ovyo ni hivyo tu, kwa sababu mara mimi najikubali sana.
Watu wa hovyo.
Yaani najikubali sana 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 sana. Najikubali mno.
Watu wa hovyo.
Yaani wa ovyo, kwa unanichukulieje? Mimi siwezi kuwa wao na wao hawawezi kuwa mimi hata iweje.
Naona hiyo.
Mimi nitabaki kuwa mimi kama nilivyo hapa. Bob, mjukuu wa Bob Marley, na wenyewe nao watabaki kuwa vile vile walivyo.
Marasta.
Aya, mimi ni rasta ambaye sijafuga rasta.
Au sio?
Yeah.
Unyama ni mwingi. Okay, labda kuna lolote ambalo ungependa kushare na mashabiki zako?
Sana. Mashabiki zangu mimi nawapendeni sana.
Okay.
Nawapenda sana, naombeni mnipende. Licha mi najua mtu waga hapendwi na wote, lakini wale watakaonipenda na wale watakaonichukia itakuwa juu yenu nyie.
Okay.
Lakini mimi sina fungu kati ya haya mawili, mimi nawapendeni nyote.
Okay.
Japo najua katika hawa kuna ambao watakaojitokeza watakaonipenda na wapo watakaojitokeza watakaonichukia, lakini mimi wale wanaonipenda, wanaonichukia na wapendeni nyote, na atakayekasirika ndo hivyo, lakini msisahau kwamba mimi ni mzuri.
Au sio? Chocolate, msisahau kuwa yeye ni mzuri. Nakubali yako wewe.
Alafu ni mtamu vile vile kama chocolate.
Ni mtamu kama chocolate.
Yeah.
Unyama ni mwingi.
Sana.
Au sio bana? Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida. Mimi ni Amos Kambe aka 4G. Tuliupiga mwingi na bimdada Chocolate, au sio bana? Unyama ni mwingi.
Sana.
Da! Behind the camera niko na mwanangu Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.